2027. Lakini leo hii sisi wala sio mchukue nani, atamchukue nani, tutabadilisha sana. Naona kila siku leo timu hii, leo ameitwa huyu, kesho hajaitwa huyu, kuna hiki, havieleweki yani. Wewe nalalamika huku, hatueleweki kwa sababu hatuna njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mimi leo kiniambia nianze kuanalyze sio itumie mfumo gani, ni kujidanganya tu. Ingekuwa 442, ingekuwa 452, tungepigwa tu kwa sababu hatuna hiyo kitu. Yaani wewe tukae kwenye ukweli. Kwa hiyo hapa itakuwa tu ni kutafuta tu mtu kumlaumu mtu. Masu Morocco angemweka nani? Hata angemweka. Wale ndio wameona wanafaa, lakini je, tumeandaa mazingira mazuri ya ushindani ya national team? Tunaandaa mazingira mazuri ya kwenda kumpita 2027, tumeandaa mazingira mazuri ya mwaka 2030 kwa dunia na vitu vingine. Haya ndio mambo ya msingi ya kujadili. Haya mengine itakuwa ni sound tu.
Tuje tu kuna swala la Clement Mzize ambaye anahusishwa na Wydad kwa bilioni 1 na ofa kadhaa. Hii kwako wewe unaona tayari Mzize ashakuwa very matured enough kwenda kucheza nje? Maanake alisema yeye bado hajafikia hatua hiyo kwenda kucheza nje, bado anajipika.
Kwanza nafikiri kuhusishwa na Wydad, yani kutoka Yanga sasa kwenda Wydad sio kupanda ni kushuka. Kwa sababu kwa saizi Yanga na Wydad, Yanga ni bora kuliko Wydad. Kwa sasa hivi yani current situation Yanga na Wydad, Yanga ni bora. Yanga ipo klabu bingwa, Wydad haipo klabu bingwa. Na njia ya kuweza kupita ufikie mbali ni kupitia klabu bingwa. Kwa hiyo tunamzungumzia nani, Bwana Samatta anafika Europe kupitia klabu bingwa, TP Mazembe anakuwa mfungaji bora, anaonekana, anachukua bingwa Afrika naenda. Sababu ndio sababu inaonekana. Kwa leo kumtoa Yanga kumpeleka Wydad ya leo hii, maana yake ni kama alikuwa mpanda ngazi nane juu, unaambia shuka ngazi mbili chini. Watu wanaangalia tu jina la Wydad Casablanca. Ni timu ambayo imetengeneza historia nyuma, lakini kwa sasa haipo kwenye fomu. Kwa hiyo ukiangalia malengo alionao Yanga na kikosi alichonacho ndio sehemu pekee ambayo kwa sasa hizi kwa haraka haraka inaweza ikampeleka kwenye mafanikio ya haraka kuliko hiyo timu nyingine ambayo anaweza kuenda. Lakini pia hata nguvu ya kiuchumi zaidi Yanga ameanza kupanda na malengo yanaonekana. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi wa yeye kubaki Yanga kwa sababu Yanga ipo kwenye piki, kipindi ambacho kinaweza ikampeleka kwenye nchi ya ahadi. Saizi Yanga ina nyota wengi wakubwa ambao wanatamba Afrika. Wana nyota karibia wanne watano ambao wanaweza kucheza timu yote ya Afrika. Mzungumzie Diarra, mzungumzie Pacome, mzungumzie Okwasi, mzungumzie Aucho, mzungumzie Aziz Ki, mzungumzie Maxi, mzungumzie Pacome, mzungumzie Chama, anaweza kucheza klabu yoyote ya Afrika. Dube kutokana na uwezo walionao. Sasa kama unakutana na kundi la wachezaji kama hao ambao wapo kwenye klabu bingwa, hapo wanataka utoke uende Wydad kwa mwalimu ambaye ameenda kutengeneza timu, itakuwa ni kupanda ni kushuka.
Swala la kiuchumi, watu wengi sana wamekuwa na jaji kuhusiana na uchumi, manake Wydad pale za ndani wanasema kuwa mwaka wa kwanza wanamlipa milioni 32, kadri anavyozidi kwenda na mshahara wake unapanda, ila Young Africans za ndani wanavyosema kuwa hata milioni 10 alipwi. Hii kwa mchezaji, manake wachezaji wa Kitanzania wanacheza ili baadaye waje kuwa na maisha, wana maisha baada ya mpira. Hii kwa Mzize inamwasili kiasi gani kama Mzize?
Kwanza watu lazima wajue hizi concept za kiuchumi, watu waweze kuzielewa. Sawa? Leo hii ukiwa Tanzania kwa mfano una milioni 100, inaweza ikawa ni pesa kubwa yenye thamani kwa Tanzania, lakini ukienda Europe ikawa sio pesa, sio pesa. Unapozungumzia milioni 100 unazungumzia dola 50,000, 40,000 na kitu, wakati kwa kweli ni hela ya kawaida sana ambayo mtu anaweza akatumia kununua gari moja, vitu vingine vichache sana. Kwa hiyo thamani ya pesa inategemea na uko wapi na unafanya nini. Sawa, lakini pia unapokwenda nchi ya kigeni kuna tozo nyingi, kuna fee nyingi ambazo unakuwa unatakiwa uzilipie. Kwa hiyo unaweza kuta unapokea dola 14,000 ambazo ni milioni 30, ukaja kushangaa take home unakuja kula milioni 10 ile ambayo ungepokea Yanga ambako hakuna kodi hizo za sijui working permit na vitu vingine. Kwa hiyo ni kukosa tu huo uelewa, watu wanaangalia figa, lakini figa hii ina work out wapi? Ndio kikubwa. Sio unaelewa sijui.
Nakuelewa.
Unaangalia hii hela ina work out. Ndio ukaangalia Chama alikuwa tayari kutoka Berkane na kurudi wapi? Simba.
Kurudi Simba Sport.
Unaona, alitoka huko akaenda tena kule. Miquissone alikuwa tayari kugeuza tena kurudi Tanzania. Kwa nini asingebakia kule? Kwa sababu kule kuna hela nyingi. Ile ni hela ambayo inaingia kwenye mkataba, lakini inakuwa ina vitu vingi kwa sababu umeenda ni nchi, sio nchi yako. Mzize ni Mtanzania hapa. Kodi ambazo anakatwa hapa huwezi kuzikompare na kodi ambazo anakwenda kukatwa wapi? Morocco. Unaweza kukuta ile hela ikaja ikashuka afi ikaja kufikia labda pakapa na tofauti ya milioni 4 au 5. Lakini kuna riski nyingi ambazo zitakwenda kutokea. Leo hii Yanga ana uhakika wa kucheza hata kama sio kwa dakika 90, lakini yuko kucheza nao. Je, leo akienda Wydad anapata nafasi ya kuanza kucheza?
Hiyo inakuwa kama atapotea.
Na ndio makosa ambayo aliyafanya Jose Luis Miquissone kwa kiwango ambacho alikuwa nacho kipindi kile, angeamua ku maintain Simba kwa msimu mmoja, pengine angeenda mbali, akaenda Ahly, akaenda kwa Damku, na ndio mpira wake ukaenda kupotea pale pale mpaka leo yuko wapi? Na ndio imetoka hiyo Lisongo, ndio imeisha. Unaona, kwa hiyo wakati mwingine lazima uwe una mahesabu ya mbali. Mimi nafikiria ni maamuzi sahihi Kama leo kuna wachezaji kutoka Senegali, wachezaji kutoka Ivory Coast, Mali wanakuja kucheza Tanzania na wanafurahia maisha Tanzania, kwa nini asifurahie? Tanzania ni miongoni mwa ligi chache ambazo zinalipa vizuri Afrika. Ligi ambazo zinalipa vizuri Afrika ni miongoni. Ukitoa zile nchi za Kiarabu zile tatu si nne zile, ukapasa na South Africa, nchi nyingine ni ipi ambayo unapata pesa nyingi kama Tanzania? Kwa hiyo kuna pesa, kuna uwekezaji, soka limekuwa vizuri, lakini ndio sehemu.